Haleluya.
Hallelujah.
Na uchukizwa kila saa.
You're offended every time.
Neno hilo limehubiriwa,
A word preached today.
lilipatikana wapi?
Where was it found?
Onyo hilo limetoka?
A warning has come today. No, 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 no.
Si kwamba kuna mtu alisema
It doesn't mean there's one who told earlier.
mbele za Mungu utajificha wapi wewe mwanadamu?
Before God, where will you hide yourself as a human being?
Mungu yuko juu, sisi tuko chini.
God is above, you are down here.
Hata mawazo yako anayajua.
In fact, he knows your thoughts only.
Na kwa vile tumekuja mbele za Mungu,
And before we've come before God,
wewe uwazi, Mungu anajua mawazo yako, hata mhubiri ajue.
God knows your thoughts. The preacher doesn't know.
Na mhubiri yeye ni chombo tu.
And the preacher is just a vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeremia aliambiwa, nitakupa la kunena kwa kila naye kutuma kwake,
Jeremiah was told, I'll give you the word to minister to anyone I'll send you unto.
maana mimi najua mawazo ya kila mmoja.
Because I know everybody's thought.
Ni Mungu anakupenda,
It's God who loves you.
ili kama utasema ni kweli, Mungu nisamehe, upate msamaha.
That if you'll say it's very true, God forgive me, that you get the forgiveness.
Lakini roho ya kudhani umefika itakupa kuchukizwa.
But a spirit feeling you've attained, it will give you to be offended.
Hata wengine walichukizwa na wahubiri tangu zamani.
Some were offended by the preachers from the beginning.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakachukizwa na waume zao, na wake zao, na wazazi wao.
They were offended by their husbands and their wives and their parents.
Labda baba alienda kusema, labda mke wangu alienda kunena, labda mume wangu alienda kunena.
Maybe the parent, maybe my wife went and told this. Maybe my husband went and shared out.
Alinena, hakunena.
Whether he said or not,
Wewe ni nini mbele za Mungu?
who are you before God?
Mawazo yako Mungu anayajua yote.
God knows all your thoughts.
Ndio tumekuja kwa birika, tumekuja kwa kioo chake, ili unapoona kuna doa useme Mungu nisamehe, unitakase, ni mimi yule.
That's why you've come to the well. We've come to his mirror. That whenever you see there's a mark, you tell God, forgive me. Cleanse me, I'm the same person.
Unatakaswa kwa imani.
You'll be cleansed by faith.